Karibu katika juma la pili la maombi yetu ya siku 21, na ujumbe wetu katika juma hili ni kuwezeshwa kwa ajili ya utumishi. Naamini Bwana amekutia nguvu na sasa umeimarika zaidi, na tunamwomba Bwana tuwezeshe tunapoendelea na juma hili, tuunganishwe pamoja na kumwamini Mungu kwa ajili ya kuinuliwa zaidi katika maombi yetu ya siku 21. Tutakuwa na maombi ya bidii katika roho, kupokea nguvu na uamsho. Swala la uamsho ni swala letu kuu katika miaka hii 13 ya moto wa uamsho, na tunamwamini Mungu kutufufua na kutuweka katika nguvu mpya katika utumishi wa kiroho. Lakini tutamwomba Mungu kwa habari neema na maombi. Bwana amwage roho ya neema na maombi katika mwili wa Kristo na katika kanisa letu la Calvary Temple, lakini katika ushirika mzima wa Wakristo. Na tunatamani kuwa na moyo wa kujitoa zaidi katika utumishi. Unajua, katika Warumi 12 Biblia inasema, basi itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu. Tunatamani sisi kama Wakristo kuwa na ule moyo wa kujitoa kwa ajili ya utumishi na kuzifanya kazi za Bwana. Tutakuwa tukiziombea huduma za kanisa. Kanisa kama mwili wa Kristo una huduma nyingi, sawa sawa na Waefeso 4, na pia katika sehemu nyingine katika Biblia, katika kitabu cha Wakorinto anapozungumza kwa habari ya mwili mmoja lakini wenye viungo tofauti. Zipo huduma tofauti ambazo tunatamani Bwana tuinue katika mwili wa Kristo tunapoendelea na mwaka huu wa juhudi katika Roho. Lakini pia kama kanisa la mahali pamoja tumeunganishwa na kanisa la section, kanisa la jimbo na kanisa la nchi. Tutakuwa tukiliombea kanisa letu la nchi, tukimwombea kiongozi wetu wa kitaifa pamoja na viongozi wote, tukitamani Bwana akapate kuwalinda na ulinzi wake kapate kuwa juu yao, kwa sababu tunajua kabisa ya kwamba viongozi wetu wanapokuwa salama, basi ushindi unakuwa mkubwa na tunakuwa sababu ya kuendelea kumwamini Mungu ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Sisi ni kanisa ambalo linaongozwa na makusudi, na moja ya jambo letu kuu ni kumjengea Mungu madhabahu. Na tumekuwa tukifanya hivi kama mwili wa Kristo Calvary Temple. Tunamshukuru Mungu kwa hatua ambayo tumefikia katika ujenzi wa nyumba ya Bwana. Tutakuwa tukimwomba Mungu kwa ajili ya kutusaidia kuona ya kwamba nyumba hii inaendelea kujengwa, kuta zake zinaongezwa, nakshi zake zinafanyika, na tunamwamini Mungu wetu katika kutusaidia na kutia moyo. Usikose nafasi hizi kwa sababu ni nafasi za ushindi sana sana sana, tunapounganika pamoja na kupaza sauti zetu mbele za Bwana katika juma hili la pili. Na tumekuwa tukiamini ya kwamba tunapowezeshwa kwa ajili ya utumishi na kwa ajili ya kazi ya Bwana, ndivyo ambavyo na sisi wenyewe tunaimarika katika maeneo yote ya maisha yetu. Usikose zamu zote ya asubuhi saa 12, saa 6 mchana, saa 10 jioni na hata maombi ya kukawia usiku. Bwana akutie nguvu na tuweze kushiriki pamoja. Asante sana kwa kuwa sehemu ya maombi haya katika juma hili la pili. Mungu akubariki.